Shule ya upili ya Dr. Aggrey kutoka Taita Taveta ndio mabingwa wa soka katika michezo ya mpira ya shule za sekondari ukanda wa Pwani ambayo imetamatika hii leo katika kaunti ya Tana River. Dr. Aggrey imemnyuka Tononoka goli 1 kapa katika fainali iliyoshuhudia uhaba wa mabao kutokana na ulinzi mkali kutoka pande zote mbili, ila ukuta Tononoka walipata ufa kipindi cha pili muda lala salama baada ya goli la kipekee kutoka Lukman Athman. Kocha kikosi hicho Hamisi Mwasusa na nahodha Abdulrazak Mohamed wametaja ushindi huo kutokana na nidhamu na bidii ya wachezaji.
Kitu kizuri zaidi katika football nidhamu, discipline peke yake, na mmejionea wenyewe katika kikosi cha Dr. Aggrey nidhamu ambayo imekuwa pale. Nafikiri katika timu zote Dr. Aggrey wamepata kadi mbili za njano tu katika michuano yote hii yote, kuanzia game za mwanzo mpaka kufikia finali.
Tokea sub county tumeweza kujitahidi kuweka Mungu mbele na pamoja na juhudi zetu kwa qualify sub county, county na hadi regionals finals. Haikuwa rahisi, lakini ni Mungu tu ametusaidia. Nationals tutazidi kutia bidii na mwisho tuende kufaulu huko.
Naibu mkurugenzi wa elimu gatuzi dogo la Taita Jilo Nkaluda amepongeza Aggrey kwa kutoa ubingwa huo kutoka mikononi mwa kaunti ya Mombasa na sasa wanatazamia kuvuka kwenye fainali za kitaifa hadi Afrika Mashariki.
Kwa njia ya kipekee tunashukuru kwamba vijana wetu wametuletea kikombe kwa mara ya kwanza. Kikombe cha football kimetolewa kaunti ya Mombasa na tumeenda nacho Taita. Kitajaribu kupanda milima na tuna hakika kwamba haja yetu ni kwenda East Africa kama vile last term tulienda kwa, we are going to the East African region kwa upande wa basketball 15, I mean basketball 15. Kwa hivyo sasa kikombe cha kandanda tumekichukua na tunawaambia wale wengine wa huko sehemu zingine za Kenya wajue this is football made in Coast Region.
Kiwango kimepanda kama mwaka jana, na tulipotoka kule Taita tulisema tunakuja Tana River kama competitors not participants za Dr. Aggrey, na hicho ndio tumekidhihirisha wazi kwamba tulikuja kushindania taji ambalo miaka mingi lilikuwa likishikiliwa na watu wa Mombasa County, na kwa sasa tumebadilisha hiyo jedwali kidogo.
Dr. Aggrey alijikatia tiketi ya fainali baada ya kumlaza mwenyeji Hola Boys goli 1 kapa, huku Mibabe Serani wakimaliza nafasi ya 4 baada ya kuzamishwa magoli 2-1 na mwenyeji Hola katika mchuano wa kutafuta mshindi wa tatu katika kitengo cha soka ya wavulana. Dennis Maithia, KYTV, katika shule ya upili ya wavulana ya Hola, kaunti ya Tana River.